Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Talent Media. Niko na Ampo na moja kati ya kitu ambacho tunakizungumzia siku hii ya leo ni kuhusiana na ishu ya AY Ambwene Yesaya na Harmonize. Bado hatujafahamu kwamba ilikuwa kwa vipi na ni nyimbo gani, lakini moja kati ya kazi ambayo AY ameweza kutuambia ni ile ambayo amefanya na Harmonize, si ndio Ampo eh?
Yeah.
Lakini moja kati ya kitu ambacho nimekifurahia na nikaamua nikuulize, maana Ampo, mi najua wewe ni mfukunyuku, lakini pia ni lakini nilishangaa ulivyonipa story kuhusiana na AY. Nikasema, AY unamfuatilia kweli? Oh yeah, sasa Harmonize pia mwenyewe kuna jambo ambalo alikuja kulizungumza, tutakuja kuliangalia hapo. AY mwenyewe kuna kitu alikizungumza. Kwanza uko vizuri Ampo?
I'm okay and happy kwa msanii mkongwe, a legend AY, kuingia kwenye Grammy.
Yeah. Yeah. Yeah.
You know, sio kitu rahisi kwa kila Mtanzania kwa sababu tulishawahi kuona Diamond aliingia, alipeleka ombi lakini haikuwa success, haikufanikiwa.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Lakini pia Ice Kids aliwahi kuwa nominated ila kwa bahati mbaya haikuwa hivyo.
Yeah. Kabisa.
But out of Grammy tulimwona Abigail Chams kwenye BET na kilichompeleka ni ile ngoma yake alofanya na Harmonize.
Yeah.
So once again Harmonize ameingia tena kumvusha AY legend kwenye mic, Bongo Flava.
Yeah. Mtu. Noma.
Congratulations sana, mi nimekuwa happy kwa sababu Harmonize anaonekana ana nyota kali kuliko ya Viola.
Eh.
Yaani kwa sababu hiyo ni featuring tu, hiyo ni nini ameshirikishwa.
Yeah.
Ngoma inaitwa Simoni lakini imeenda viral zaidi.
Ameshirikishwa. Simoni. Yeah.
Na ukumbuke kitu kimoja, kabla ya huu mwaka kuisha, labda mwaka ujao tutarajie, kwa sababu Harmonize aliahidi kuleta Grammy hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Inawezekana akaileta kwa mfumo pia wa featuring au vipi?
ameanza kutoa mashavu kwa wasanii wenzake.
Yeah.
Unaweza kuona kabisa Harmonize sio mchoyo na kila lenye heri, kwa sababu ngoma ndo hizo tayari zimeshafika kwenye Grammy.
Kabisa. Yeah.
Tusubiri tu ule muda ambao tutapokea tuzo, ndo swali liko hapo.
Yeah. Mara ya kwanza baada ya kuona posti ya AY nikasubiri kuona posti ya Harmonize, na hapa nitaanza kusoma kile ambacho aliweza kushare na sisi Harmonize, au sio eh? Sasa hebu tuanzie hapa. Mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, kuna washikaji zetu ambao hawajafanikiwa kuiona hii taarifa, lazima tushare nao vizuri, si ndio?
Yeah.
Sasa mkongwe wa muziki wa Bongo Flava AYTZ ni kwamba tunaambiwa tu ameandika ukurasa mpya kwenye historia ya muziki wa Tanzania baada ya nyimbo zake mbili kuzingatiwa kwenye mchakato wa kupata tunzo za Grammy mwaka 2026. Miongoni mwa nyimbo hizo ni Simoni ambayo amemshirikisha Harmonize kama alivyotoka kuambia Ampo Ampo, lakini pia wimbo uliotolewa ni Mei 30 juzi tu mwaka huu na kupata mapokezi makubwa ndani na nje TZ, si ndio?
Oh, yeah.
Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliweza kushare ama kuonyesha furaha yake kubwa na kuandika machache. Anasema inaweza isiwe leo au kesho, lakini tupo karibuni ama tupo karibu, tuendelee kusukuma. Punguza majivuno, punguza maneno, ongeza muziki, ongeza upendo. Nakipenda sana kipindi hiki. Maana neno hilo eh? Lakini sijajua nani aliambiwa apunguze majivuno Ampo.
Unajua kwenye mziki kuna mambo mengi, kwa hiyo you never know, kwa sababu mshikaji hana historia ya kuwa na Grammy.
Sure.
Ndo hapo sasa hapa zari la mentali limemkutia yuko uzeeni. Kwa hiyo labda huko nyuma washikaji walikuwa wanamkunjia, kwa ndo maana akawa ametupa kijembe huko, lakini yote kwa yote tunataka tuone hiyo Grammy itatua nchini, itakuwa ya kwanza.
Okay. Yeah.
Hakuna msanii wa bongo yote ambaye ana Grammy, unajua.
Eh bana we.
Kwa hiyo kama ikitokea itakuwa noma sana.
Yeah. Sasa kwa upande wa AY yeye aliweza kushukuru wadau mbalimbali akiwemo mmoja kati ya mshikaji ambaye anaitwa Tash Stam kwa msaada wa kuwasilisha kazi hizo. Kwa maana mchizi inaonekana yeye ndo alipeleka kazi kule, au sio? Na akamtagi mwingine Iglo underscore ent kwa mchango mkubwa unaolenga pia kukuza tasnia ya muziki wa Afrika Mashariki. Amesisitiza kuwa hatua hii si ushindi binafsi bali ni mafanikio ya muziki wa Bongo Flava na Afrika kwa ujumla. Sasa anasema ni maombi na sapoti zenu. AY huyo au vipi? Namnukuu hapa. Tukiingia kwenye nominations rasmi ni ushindi wa wote. For now a win is a win, ameandika AY. Sasa nini kinafuata mara baada ya nyimbo kupokelewa na Grammy? Ni swali ambalo Labda tumekuwa tunajiuliza au vipi? Jambo la kwanza ni mchakato wa upigaji kura. Wanachama wa Recording Academy huanza kupiga kura ili kuchagua watakaowania, wale nominees, au vipi? Baada majina kupelekwa pale, Empo umepeleka jina lako, Ojini imepeleka jina langu, si ndio? Lakini jambo la pili ni kutangazwa kwa nominations, majina ya wasanii walioteuliwa rasmi kutangazwa katika hafla maalum ya Grammy. Lakini hatua ya tatu na ya mwisho ni kwamba tunzo, washindi wa mwisho hutangazwa katika sherehe kuu za utoaji wa tunzo za Grammy. Kwa sasa AY na nyimbo zake mbili zote kwenye hatua ya consideration for nomination zinazingatiwa kwa uteuzi. Yani zimeteuliwa. Ushaelewa? Sawa, hii ikiwa inamaanisha kwamba zitaingia kwenye kura za awali. Iwapo zitapenya basi zitaingia kwenye orodha rasmi ya walioteuliwa kwa maana Grammy nominees. Ampo hapa kuna kamchakato bado. Kuna kamchakato lazima tuone kwanza zipigiwe kura za awali, alafu baadaye tena ndo tuzione kwenye masuala ya nominees waliochaguliwa kule, si ndio?
Yeah.
Ni hayo tu kwa leo, sisi hatuna la ziada. Naitwa OG, nilikuwa na Ampo Ampo, dada mwenye sauti yake. Bwana, tukutane next time. Hii ni Talent Media. Social networks zetu zote ni Talent Media. Bye bye.